Mtaa wa Uhuru unaendelea kama unavyoona mafundi simu hao. Mafundi simu kama wote, kwa sababu ndo maduka ya simu yanapatikana area hii. Asubuhi hiyo bado saa 3. Hiki kipande kibizi hicho unachokiona hapa hichi ndio kipande cha mtaa wa Kongo unapoanzia kwenda ndani huko. Very busy place.
Memory cards, memory cards na kadhalika. Pia original printer za kisasa kama HP, Canon na Epson, vyote kwa punguzo la bei. Usihangaike.
Waoni nao wanasaka riziki kama unavyoona wamepanga vitu chini. So mtaa wa mbele huu tunaoingia sasa hivi ni mtaa wa Msimbazi. Msimbazi kuelekea Kamata. Na huo ndo mtaa wa Msimbazi. Hii junction ya Msimbazi na Uhuru huwa inakesha, ni 24 hours service. Iwe mvua inanyesha, iwe jua, yani no matter what, hapa masaa 24 kuna service. Inamaanisha kwamba maduka yanafungaga, lakini biashara vingine vidogo vidogo vya maskini vinaendelea kama chakula nini. Yaani kwa mfano mtu akishuka kwenye gari kutoka Mbezi pale anakuja Kariakoo, sehemu ambayo inakesha ni hii hapa Msimbazi na Uhuru, masaa 24. Chochote unachokitu vyakula utapata hapa. Kwa watu wa low, kwa slow income earners, kwa maskini maskini hao. I'm not speaking of matajiri hapana. Hii yote hii ni Msimbazi. Sasa kituo moja ya vituo vikubwa vya mwendokasi, yani stendi kubwa. Sababu kuna hizi sub stand za barabarani watu wanaingia wanapanda, alafu kuna stendi kubwa magari yanakugeuzia. Ndio hii hapa Gerezani Kariakoo. Ndio hichi hapa mbele tunapoelekea kukuonyesha. Kituo kikubwa cha mwendokasi. Ndio hichi hapa unachokiona kwa upande wa kulia. Ngoja nigeuke uone vizuri. Watu wanaforce riziki kama unavyoona hichi hapa. Hichi ndio kituo kikubwa cha mwendokasi Cha gerezani Kariakoo, magari yanapogeuzia kwenda Mbezi Beach na Kimara ndo hapa. Na pia hichi kitakuja kutumika kwenda Mbagala pia. Kwa mbele hilo daraja unaloliona ni daraja la treni ya SGR ambayo bado iko under construction. Sijui imesimama, maana tangu mama ameingia madarakani anasifiwa tu, hatuelewi kinachoendelea, treni imesimama. Sidhani kama baba angekuwa hai treni ingekuta haijaanza kuoperate. But I don't know what's going on. Imesimama, we don't know what's going on. Hatuelewi kabisa. Na maelezo haya. Anyway, tuache mambo ya siasa. Tuendelee na vlog yetu. Hiyo naiona ni train, ni barabara ya SGR kwa sababu SGR ni electrical train, so lazima ipite juu kwa sababu ni very quiet, very speedful. Oh, no, lazima ipite juu kwa maeneo ya mjini. Isipopita juu itasababisha ajali nyingi. Watu wanakusanyika. Kumbuka hii ni asubuhi saa 3 kwenda saa 4 hivi.